Kijana, mimi tatizo langu, labda nina tatizo moja. Mimi kwa kweli hawa wanamuziki wengi kizazi hichi kipya, bora labda uniwekee labda wakina King Kiki, naweza nikakaa nika enjoy, wakina Baraka Mshe, lakini mimi miziki yao hii nakwenda tu kwa sababu
Lakini sasa hivi si unafanya nao kazi pia baadhi yao sasa hivi.
mimi sio nafanya, wanafanya kazi na wale watoto wangu Muna na Wema wanafanya kazi. Sasa mimi niko sana kwenye product hii ya Wema ya viatu vyake, umenielewa? Labda wakifikia hatua kwenye kupiga mahesabu yao, pasenti yao, labda naenda kule nawasaidia, umenielewa? Kwa sababu mimi masuala ya pesa pia hayakunipiga chenga. Sasa hata shilingi hawezi kuibiwa, umenielewa?
Kweli.
Sasa mimi ninachotaka kusema, mimi natamka wazi, sina beef na yule mtoto.
Na kama mzazi, kabla labda na baba hajasema chochote hapa, iwe ni mwanao ambaye kumbe ni familia ya karibu kabisa, ni hatua gani ambayo utachukua ama labda una neno gani kwake na kwa mashabiki ambao wanafuatilia sakata hii?
Mimi sina mashabiki. Mimi naomba muelewe, mimi sina mashabiki. Wenye mashabiki ni hawa watoto wa kizazi hichi mnachojua.
Kuna
Mimi labda utanikuta mimi kwenye WhatsApp, kwenye Instagram siwezi kuingia kwa sababu nitakwazika na mambo mengi.
Kweli kabisa.
Nitakwazika na mambo mengi. Mimi sina haja niambiwe tu. Lakini kusema kwamba naingia kwenye mitandao yenu hii ya kijamii, mimi kwa kweli I don't like. Sipendi kabisa, kumechafuka na watoto sasa hivi hawajui wanazungumza nini. Ndio maana mimi huwa na ghadhabu. Ninapoona kitu kinaenda kinyume na kuwa na uchungu na kuwa na ghadhabu sana. Mimi naweza kusema katika malezi nimejaribisha kulea watoto wangu. Siko 100% perfect, lakini najaribisha labda mtoto mwenyewe asifuate yale ninayotaka, maadili ninayoyataka, na asiwe msikivu. Siku zote mtoto anaposikia mzazi anasema nini, yani kwa kweli atafika mbali. Lakini mtoto anaposikia ya nje, hasikii ya wazazi, anaharibikiwa. Na huyu Amani angemsikia babake ambaye bado ni huyu hapa, sidhani kama angefika kule. Kwani unapoulizwa na media wanakuuliza una bifu gani na mama Wema, unashindwa kusema hakuna bifu yoyote. Ukijua ni mzazi wako unasema hakuna bifu yoyote. Sasa yeye anatafuta kiki, kiki haitafutwi vile, wakati tayari tumeshaongea kama kifamily na hakuna mzazi kati ya hawa ambaye hawajui. Sasa anazungumza vitu ambavyo si sahihi kabisa. Bado mtoto mdogo. Mimi nimesema baba mtu atakanae kwa sababu ni mtoto wa kiume, atamwelekeza dunia inakwenda vipi. Mimi ningekuwa na beef na baba yake toka marehemu mme wangu wako karibu naye, ningesema basi potelea mbali. Lakini tumeishi vizuri, na ndio maana jana Sudi alivyoniuliza nikamwambia yeye hapaswi kuniuliza. Umenielewa? Na yule mtoto na babake bado yuko hai, na haya mambo yalikuwa yako kifamily. Siku expect kama ataweza kuzungumza utumbo kiasi hicho. Mimi nasema ni utumbo. Hawezi kuwa kufanya kiki na mimi ya kufika popote, hata kuwa na blessing za wazazi. Mzazi yoyote, hata kama mimi sasa hivi ni mama yenu, lazima mni respect. Na ndio maana mimi huwa nasema mimi nimekulia katika malezi ya Chama cha Mapinduzi. Umenielewa? Mimi huwezi kuniambia kitu chochote kuhusu chama. Na mtu yeyote, mimi niko tayari kufanya bifu lolote kuhusu Chama cha Mapinduzi kwa kweli. Na wananijua, nishawahi kupiga mtu anataka kuharibu uchaguzi, nishamtandika. Mimi mtu akiniambia chochote, mimi simuelewi. Mimi niko na chama changu tu. Sasa mimi siku zote ndio maana mnaniona niko straightforward. Mimi kupinda pinda huwa sijui. Na ndio maana huwa nawaambia mwandishi yoyote wa habari anapokuja kwangu ajipange.
Nasikia kuna mmoja alishaonyeshwa cha moto wa Global, sijui nani huyo.
Yupi? Atajijua mwenyewe. Mimi sitakagi, unakuja kwangu unafanya nini?
Njoo kwangu niulize masuala yangu. Unapokuja unaniuliza masuala ya Wema. Wema kishakuwa na mji wake, ana maisha yake. Labda uniulize katika utotoni, labda alikuwa na matatizo gani, hapo nitaweza kukuambia. Lakini mtu ana maisha yake, kama anafanya mambo yake afanye huko, eh? Sasa yawe mazuri atafanya, yawe mabaya atafanya. Ndo hayo tunayozungumza kama haya ambaye mmeajia sasa hivi. Mtoto asiposikia ya wazazi, mbele hatofika. Umenielewa?
Na baba, labda una lolote la kusema